Bana, karibu sana mtazamaji wa Sanga TV, tuendelee kuzungumza michezo. Nipo na ndugu yangu hapa Master Kodi, mtaalam kweli kweli, mshabiki wa Young Africans. Hii ni exclusive moja nzuri kabisa mara baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kusimama, mambo ni mengi ambayo tunayazungumza hapa. Master Kodi, mtaalam, mambo yanasonga bila shaka yoyote.
Kama kawaida mambo yanaenda kabisa sana.
Sawa, bana, tuwazungumzie wekundu wa Msimbazi Simba. Ligi imesimama hivi sasa, tetesi za usajili ni hizi hapa zinakaribia. Kwako ulivyoona na majina yapo ambayo yanaimbwa kwamba Simba huenda wakafanya balaa kubwa, linatajwa jina la Gilimugisha, unamfahamu?
Mogi shamjua, anajua sana mpira yule mwamba. Oya, yule akienda Man City anapata namba.
Gilimugisha?
Man City akienda yule anapata namba.
Yeah.
Jamaa anajua sana mpira. Tuache masiala. Anajua mpira kiukweli.
Na taarifa umezipata wekundu wa Msimbazi?
Taarifa hizo nimezisikia kwamba yule jamaa tayari ashaingizwa sign fee, mkataba wa awali tayari.
Taarifa wewe unavyozijua kwamba
Yaani ni swala la muda tu.
Gilimugisha kwenda
Swala la muda. Anaenda pale mitaa ya Msimbazi.
bana Master Kodi.
Nakwambia ukweli yani sababu
Huyu Gilimugisha ambaye anacheza Al Hilal au?
Al Hilal yule yule ambaye yani ni fundi kweli kweli, si winga. Huyo anakuja pale klabu ya Simba, anakuja kubonda na mwakani kutakuwa kuna kazi ngumu sana pale kuwazuia Simba kwa sababu kwa taarifa ambazo nazo zingine za kunyapia nyapia, hata yule namba 10 wa Azam anavaa mgongoni namba 6 tayari ashamalizana naye.
Yupi unamzungumzia?
Yule anavaa namba 6 pale anachezea Azam tayari anakuja kutengeneza.
Akaminko au?
Kama kwa nini anavaa namba 6 nyuma mgongoni?
Namba 6 mgongoni Faisal.
Oh, tayari ashamalizana naye.
Naomba urudie hiyo yake vizuri. Taarifa ulizonazo?
Kwa taarifa nilizokuwa nazo Fei tayari, sababu Fei kitu ambacho kinamtia ugumu hii miaka miwili ya nyuma, kuna mkataba alikuwa ameingia na sisi Yanga kwamba ikitokea ameuzwa ndani ya miaka miwili kuna pesa kama bilioni kadhaa zinaenda kwenye klabu yetu. Sasa mkataba umeisha. Sasa hivi yuko free na Azam tu. Kwa hiyo sasa ile swala tayari Simba shalimaliza. Washalimaliza shama. Yaani kila kitu tayari. Kwa hiyo sasa naangalia ile combination ile. Yaani hapa Fei, hapa Clatous Chota Chama, huku Mugisha, huku hapa kuna Ancent Oula. Oya, sio poa.
Simba mpya Master Kodi? Simba mpya ijayo?
Yani pale pacha katikati pale kule mbele kuna Chama, alafu kuna Faisal. Winga Mugisha huku winga nani huyu? Winga Ancent Oula. Namba 10 pale anakuja kusema Sopu. Sio poa.
Kwani Sopu naye unyamani?
Sopu tayari, yani chapo ashamaliza.
Bana Masai, hizi taarifa mimi.
Simba kwa namna ilivyo sasa hivi, timu ambazo kailinganisha nayo kwenye usajili au kwenye kufanya vizuri hapa Afrika Mashariki sijaona. Simba anafanya vizuri afu anafanya vitu vikubwa vya kimataifa ambavyo hata wachezaji hawa viongozi wakubwa wa timu kubwa kubwa za Ulaya huwa wanafanya hivyo. Ndio maana sisi tunafeli kwa sababu ya kuwaiga Simba. Tukishasikia hivi na hivi na hivi, wenzetu wa Simba ni wajanja. Wanafanya tu story lakini baadaye
Ni kama ni usajili wao upo chini chini alafu wapo kama
yani wapo kama wapo, yani kama ufuatilii unaweza kusema mbona Simba wasajili na nini? Si kama hivyo walivyokuja kuibuka tu na kina Oula, kina watu walikuwa wajue, wakina Libasi wale, watu walikuwa wajue kina Mwalimu.
watu walikuwa hawajui wakina Libase.
Na leo wamekuja tu ghafla wanakuja kufanya vizuri. Wamekuja kuinyanyua Simba ambayo mwaka jana ilikuwa inafanya vibaya. Lakini sasa hivi kutoka dirisha dogo mpaka sasa hivi Simba ndio inafanya vizuri kuliko timu nyingine yoyote. Simba kana mechi kaisha akashinda goli moja lakini akapiga mpira mwingi kweli yani. Pasi za kutosha na nini hivyo. Kwa hiyo ni aina fulani vya usajili ambao timu zingine zote 15 ambazo zinabaki ligi kuu zinachukua funzo kwa Simba namna ya kufanya usajili.
Kwa wewe kwa majina ambayo unayo mpaka hivi sasa, taarifa za usajili ambao unawajua wachezaji wanaenda Simba ni nani na nani?
Yaani mpaka sasa hivi kwa tetesi ambazo ninazo ambao wanaenda Simba, Fei tayari. Yule wa Al Hilal yule tayari.
Gilimugisha,
Gilimugisha yule tayari. Alafu kuna Sopu, Abdul Salam Sopu tayari yule.
Abdul Suleiman Sopu,
Unaelewa? Na kuna nani huyu mwingine?
Nasser Chilambo naye pia anasikia yule nafasi ya Duchu.
Nilisahau bure hata kunikumbusha Chilambo.
Nani? Nasser Chilambo.
Chilambo anajua sana mpira yule mwamba. Anakuja kumsaidia Kapombe huko pembeni.
Nafasi ya Duchu.
Nafasi ya Duchu. Anakuja kusaidiana na Kapombe. Kwa hiyo ni wachezaji fulani hivi quality yao ni nzuri, wachezaji fulani hivi ambao kwenda kubato nao kwa kweli ili uweze kuwawini lazima utumie nguvu za giza, lakini kwa ukweli wa kawaida uwanjani jamaa na wamejipata. Yeah.
Kwa hiyo wewe kwa taswira ambayo unayo, usajili huu ambao wanaufanya sasa, unafikiri unaiona Simba ya aina gani ya dirisha kubwa?
Simba afu uzuri wa wale jamaa wenzetu hawafanyi usajili kwa ajili ya mashindano ya ndani, tofauti na timu zingine.
Simba? Simba kwamba
Simba wakifanya usajili hawalengi sana, jicho lao halipo kwenye mashindano ya ndani. Wao target yao na focus ni mashindano makubwa ya klabu bingwa, unaelewa. Kwa hiyo kule klabu bingwa lengo lao siku moja aje kuleta kombe kubwa la Champions League hapa Tanzania, na ndio maana unaona wanafanya usajili wa kiutu uzima sana, usajili ambao heavy, yani ni ngumu sana Kuweza kubatwa nao kwenye swala la usajili wa Simba, unaelewa? Simba hawasajili ili wakacheze na Namungo, hawasajili ili aweze kubatwa na Yanga, hawasajili ili aweze kubatwa na Azam, si timu gani za ndani. Simba wanafanya usajili ili waweze kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa ya CAF, either Champions League au shirikisho. Yeah.
Kwa hiyo unafikiri Sopu ni sahihi kwenda Simba, Simba ambayo inahitaji mafanikio?
Kwa quality ya wachezaji wa ndani au wachezaji wazawa, Sopu anaweza kawasaidia Simba kwa sababu ni mtu mmoja ambaye huwa anashinda sana, anajua na spidi, anajua kujiposition, ana uchu wa magoli, afu bado kijana mdogo. Kwa hiyo kwa quality ya wachezaji wa ndani wanaocheza safu ya mbele, Sopu atawasaidia sana klabu ya Simba.
Abdul Suleiman.
Abdul Suleiman Sopu, yeah.
Na Mwamba Chobwedo naye taarifa zake tunasikia kwamba tayari unyamani.
Kweli. Chobwedo Chobwedo nasikia tayari pia jamani, lakini kwa uzoefu wangu Chobwedo wangemwacha tu Simba kwa sababu ni mchezaji tu ambaye ana msaada sana kwenye klabu, anakimbiaga kimbiaga tu, anajipiga changa mwenyewe na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa upande wangu mimi hajanishawishi Chobwedo.
Chobwedo.
Hajanishawishi, lakini
Simba wanahitaji striker dirisha hili kubwa la usajili.
Striker mgeni lazima aongezeke pale wa kumsaidia Selemani Mwalimu. Hata ukiangalia mechi zao nyingi wanacheza bila striker. Wanacheza tu mawinga na namba 10, lakini hakuna pure namba 9. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye juu chini wapate mchezaji ambaye atakuja kusimama pale katikati, mwenye uchu, mwenye kulijua goli, unaelewa. Kwa hiyo kuna kila haja na kuna kila sababu ya viongozi wa Simba wakawaletea mashabiki zao namba 9 ambaye atasaidia kufunga magoli mengi.
Usajili wa Young Africans ambao walifanya hivi sasa, Allan Okello anafanya vizuri, lakini ikumbukwe wapo ambao pia wamefeli, tuseme ambao wamesajiliwa lakini bado hawajadeserve. Tuambie usajili ambao kwa sababu ameingia Allan Okello, lakini hivi sasa yupo Kouma, wapo ambao wamefeli lakini watu hawazungumzii. Unafikiri usajili ambao wameufanya uongozi wako, Allan Okello ndo peke yake ambaye anaonyesha uhai hivi sasa, lakini wapo ambao hawajafanya vizuri?
Yani kwa asilimia kubwa usajili ambao tumeufanya msimu huu kupitia viongozi wetu wa klabu umefeli. Umefeli kwa asilimia 95 mpaka 96. Kwa sababu ukiangalia lile container ambalo tumeleta wale wachezaji wengi wengi wamefeli, unaelewa. Tukizungumzia Musabala Conte kafeli, Boyeli kafeli, tukizungumzia Dumbia kafeli, Buba kafeli, tukizungumza wakina wengi sana ambao wamekuja dirisha hili, dirisha kubwa dirisha dogo, wengi wamefeli. Mchezaji ambaye kidogo walau anaonekana kuingia kwenye mfumo ni Allan Okello. Kwa hiyo hicho kitu mimi nakizungumza mara nyingi sana kwamba tatizo pale kwenye klabu yetu halikuwa ni makocha. Yaani yule Pedro alimfukuza tu kwa sababu za kisiasa, lakini issue kubwa ilikuwa ni wachezaji ambao tumewasajili hawana ile quality ya kuchezea kwenye klabu yetu, unaelewa. Sasa ndio maana umeona timu imepata ushindi lakini kwa kustruggle. Hata mashabiki wengi sana hawafurahi timu yetu ikishinda kwa sababu timu haichezi vizuri, ili maji tunashinda lakini timu haichezi vizuri. So hili ni tatizo kubwa ambalo limetokea kwenye usajili.
Sawa, umewazungumza wachezaji kama kina Buba, wakina Kouma. Panga lipite wapi Jangwani, namna ambavyo unaona wachezaji ambao wanastahili kupewa mkono wa kwaheri?
Pale wachezaji ambao atakao waagwe pale ni wengi sana. Yaani ingekuwa kuna uwezekano basi tungetimua wale wote, angebaki wawili tu.
Kama nani unafikiri pale panga lina, kwa sababu dirisha kubwa linafika ili na tayari mambo ya usajili yameanza. Unafikiri ni nani ambao panga linatakiwa lipite?
Yaani pale natakiwa lipite panga kwa kina Buba wale, lipite panga kwa kina Mwamnyeto, lipite panga kwa kina nani huyu Depu, lipite panga kwa kina, yani wachezaji wengi sana pale wakubaki ni Maxi na Max na nani, Max na huyu Okello peke yao, lakini hao wachezaji wengine wote hawa ni wa kuacha tu, yani kwa sababu hawana mchango wowote, hawana quality, hawana ule ubora wa kuchezea kwenye klabu yetu.
Kwa hiyo panga linatakiwa lipite kwa Mwamnyeto?
Mwamnyeto, panga lipite kwa nani Depu, panga lipite kwa Buba na wale madogo wa Zanzibar wale wote, Kouma, wale mabeki wale madogo wale Helsinki, na kuna dogo mmoja hivi wa Zanzibar na vinywele vinywele hivi bisho bisho hivi.
Zanzibar wale mabeki ambao unamzungumzia Asinki. Sahihi.
Wale wote wale wanakuja tu kula tu mishahara ya bure, unaelewa. Kwa hiyo tusajili wachezaji wenye quality nzuri walao ya kuwafikia hata robo ya wachezaji wa Simba, unaelewa. Tupate wachezaji wenye quality kama wakina Shomari Kapombe, unaelewa, wachezaji kama kina Yotule yule beki wa katikati wa Simba yule, wachezaji type kama anaweza kutusaidia kwenye klabu.
Kwa nini Depu panga alimkute na Bakari Nondo Mwamnyeto?
Bakari ndo Mwamnyeto kachoka, kacheza muda mrefu sana. Umeona sehemu ambapo pakuokoa yeye anataka anamuiga muiga Chama ovyo. Ya Chama haigi ovyo. Ile sehemu anatakiwa atulie tu hivi, anatuliza ile mpira kwa peke yake, anaupiga mbele, yeye anataka kumuiga Chama upande wake. Kwa hiyo akili imechoka, akili ikichoka unakuwa unafanya mawazo vitu ambavyo havitaki kufanywa. Sasa Ndio sababu kubwa ya huyu Mwamnyeto kuachwa. Depo na yeye kacheza sana lakini hana mchango wote. Yani ni mchezaji wa timu ndogo.
Depo?
Depo ni mchezaji wa timu ndogo ndogo hizi.
Kwa hiyo Panga, wewe unashauri kwamba viongozi wako Panga walipitishe kwa Depo?
Kwa Depo aachwe. Depo hana msaada wote kwenye klabu. Depo aachwe, hata Dube pia aachwe. Dube Prince Dube ana sivutiwi.
Dube Panga naye pia alimvutiwi na uchezaji wake kwani Young Africans.
Yani Dube ukimpa chance 15 ana score goli moja. Wakati chance 15 kwa striker ambaye na kazi yake ni kufunga, inabidi afunge magoli 13 alafu mbili ndo akose. Lakini yeye anakosa sana alafu anafunga mara chache. Kwa hiyo Dube hana msaada wote kwenye klabu.
Huyu Prince Mpumelelo Panga naye lilimkuta kwenye dirisha hili kubwa.
Prince Mpumelelo Dube panga aondoke mapema sana. Yani hana msaada wote kwenye klabu.
Ah, Master Code.
Of course nakwambia kwa sababu hana msingi, anakaa tu pale. Unaelewa eh. Mbona wenzetu Simba wanacheza bila striker lakini wako nafasi ya pili na tofauti ya pointi 2. Mechi za Simba nyingi za dirisha dogo hizi za raundi ya pili nyingi sana hawajacheza na striker. Lakini wanashinda goli nyingi na nini. Kwa hata sisi naona kabisa Dube anatuchelewesha, Depo anatuchelewesha, unaelewa? Hao wote ni wakutemwa.
Kupia Panga kwa dirisha.
Yani watemwe ndio wakacheze huko vitimu vidogo vidogo ambavyo vya uchochoroni.
Ah.
Yeah, of course.
Sawa, pengine sasa unavyoona mambo yanavyokwenda, hili dirisha kubwa unavyosema, nani mchezaji ambaye Young Africans wanatakiwa kumbakisha?
Wachezaji wa kubaki pale ni watatu. Anabaki golikipa tu japo ana kawaida ya kususa lakini ndo kipa ambaye tuko naye. Abaki Diarra japo ana madhaifu yake mengi, tutamvumilia kwa sababu hatuna mbadala wake. Anabaki nani? Anabaki Baka, lakini sasa ndo Baka anacheza sana rafu. Yani shida Baka ni rafu sana ambazo za makusudi. Unaelewa? Kwa hiyo wenye wafadhali ni watatu. Okelo japo ni mchezaji wa timu ndogo na yeye anabaki na huyo nilokutajia golikipa pamoja na Maxi. Hao watatu kidogo na naweza tukaenda nao nchi ya ahadi. Lakini hao wachezaji wengine ambao wanaosalia salia hawa hapana, hawana mchango wote.
Okelo ni mchezaji wa mechi ndogo. Okelo huyu ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa.
Okelo ya angalia timu alizozifunga, angalia kwenye hizo goli 11 ambazo amefunga mpaka sasa hivi. Ukiangalia mechi ambazo amefunga kwenye hizo goli ni mechi ni kuanzia nafasi ya 6 kushuka chini. Hajafunga zile top 5 zile. Ukiangalia top Alani Okelo, ukiangalia top 5 zile timu ambayo amefunga labda ni Singida peke yake.
Huyu Alani Okelo.
Na Singida sisi ni wadogo zetu wale. Kwa hiyo kuwafunga Singida ni jambo la kawaida, haishangazi. Kwa hiyo lakini hakuna timu ambayo kwa top 5 kubwa ambayo amefunga Okelo. Yeah, kwa hiyo ni mchezaji ambaye atabaki kwa sababu ana goli nyingi. Unajua kwetu mchezaji akifunga anaonekana anajua. Kwa hiyo atabaki kwa sababu amefunga magoli mengi, lakini ana ile science ya mpira, ana ule Alani Okello, ana ile science ya mpira.
Huyu Alani Okelo. Wewe mshabiki wa Young Africans.
Of course mimi ni Yanga kabisa mwenyewe unajua. Kwa hiyo tuzungumze ukweli. Yaani kwenye ukweli tuzungumze ukweli, hakuna haja ya kufumbiana fumbiana wala vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo Okelo kwa timu ndogo, tukicheza na timu ndogo, tukicheza na Prison, Pamba, tukicheza na KMC unamsifia, unaonekana kabisa mwamba. Lakini zile timu giant kubwa zile, tano bora sita, apiga hata on target, apiga hata assist, afanye chochote. Kwa hiyo mchezaji wa namna hiyo wa kazi gani? Hana msaada.
Sawa, kama Yanga wanahitaji mafanikio kimataifa, waachane na Pacome Zouzoua.
Pacome ndo kachoka kabisa. Ni Pacome mlevi, Pacome sasa umenitajia mchezaji ambaye hana umuhimu wowote kwenye klabu yetu. Yaani bora ungenitajia hata Mudathiri kidogo, anza akafikiriwa, lakini sio Pacome Zouzoua. Pacome sio mchezaji mzuri. Mchezaji ambaye yani machachari lakini sio mchezaji mzuri.
Pacome Zouzoua.
Mchezaji machachari, sio mchezaji hatari. Kwa hiyo ni mchezaji wa kumwacha tu aondoke. Ndio maana kama jana hajacheza hata kwenye sababu hakuwepo, lakini tumeshinda. Kwa hiyo ndio dalili za kuonesha kwamba huyu jamaa huwa anacheza tu, lakini sio kwamba ana mchango wote kwenye klabu, hapana. Huwa anacheza tu ili mradi aonekane kwenye klabu na ile mablichi yake ambayo yani sio mchezaji mzuri kiufupi.